Judith Richard, natokea Kamachumu, toka nyumbani saa 10 nikaenda kule pale hapo makutano kufanyaje kuemea, nikaenda na mke wa shemeji yangu, tukaenda tukaemea. Tulipokuwa tunatoka tukarudisha tulivyoviemea kule ndani, na tulipo nikataka nikamwambia hivi, mi kwanza ngoja niondoke hapo, usiku ulikuwa bado haujaingia ingia. Akasema hamna bwana, kwanza tufuate simu, usiku utaingia tutaifuataje na huko hatuna tochi. Nikakaa hadi saa 1:30 kwake. Saa 1:30 kutoka hapo kwake ndo nikaja humu ndani. Hapo nimekaa kwa muda ndo nikaanza kuchati na mama. Kaanza kuniulizia hali ya mume wangu, alikuwa amevunjika mkono. Basi ndo alipoona nachelewa chelewa kuna nini kujibu SMS, kapiga, ndo nikampokea. Huyu mtoto wangu akiwa ananiambia, mama, nataka kuongea na bibi. Kasema ah, nikampa. Kasema bibi, napiga mswaki mimi. Ai, nani amekupa? Huyu akamjibu, ni bibi, ni mama. Aya, baadaye akaanza kusema, bibi, naosha kabakuli waje waniwekemo mchochi. Nikasema sawa, akawa na vyenyewe hapo amekaa. Sasa muda si mrefu ukapita, nikasikia mtu anapiga hodi. Nikamuuliza we nani? Akasema Kevin. Ati Kevin wa wapi? Wa humu humu Mbale. Nti nyoka imekung'atia wapi? Eti hapo kwa juu. Sasa na mimi niliona kumjibu vibaya. Nikasema huyu aliyenifahamu si ni bora tu nimpelekee chumvi, maana na mimi siwezi kujua, naweza nikashikwa na shida, ukuta akaja akanisaidia. Basi ndo nikabeba kimfuko cha moyo cha nani cha chumvi. Nipo hivi mlangoni, sikuna kama lishimo, nilikuwa bado sijatoka nje sana. Sasa hapo nipo nimekaa, ndo nikafungua mlango, huyu wa pembeni amejibanza hapo ukutani na huyu yuko pale anachechemea. Sasa kuwasha hivi nikaona huyu amejibanza, afu yule bado anachechemea. Yule wa ukutani katoka spidi, kaja ananing'iniza, ananikaba, ananirusha huko kwenye vyombo. Na huyu wa hapo alitoka mita akambeba mwanangu aliyekuwa amenikalia hapa tumboni, amekaa hapa chini. Yaani miziki isingekuwa inapiga kule makutano, na unaona nyumba yani zipo mbali kwa mbali. Aliyefika wa kwanza ni mke wa shemeji yangu, ndo tukaanza kukimbia tukapandisha huko, hatukumuona mtu. Mwanangu ana miaka 2.5 na nilimzaa na ulemavu wa ngozi ambao ni albino, na ndo mtoto wangu wa kwanza.